Na mtazamaji wa VOT Media, mbele yako pia nipo na katibu wa UVCCM kwa jimbo la Nyamagana. Atajitambulisha majina yake, lakini pia yupo tu hapa kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ziara yake ya siku 3 katika jiji la Mwanza. Bana, habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina wanakuita nani ndugu katibu?
Mimi naitwa Ramadhani Omari, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Nyamagana.
Bana, hongera sana, naona vijana wana vibe la kwenda kabisa ili ya kumpokea mwenyekiti wao wa taifa wa chama cha CCM. Vipi maandalizi haya mmeyatumia labda kwa muda gani kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anapofika mnampokea kwa hali ya utulivu kabisa?
Sisi maandalizi vijana, wewe unawajua vijana. Vijana vibe lao ni muda wote, damu bado ya moto. Na hasa anapokuja Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa. Sisi kama vijana wa CCM tunasema alipo mama vijana tupo. Tunasimama na mama popote pale. Umeona vibe la vijana ni kwa sababu anakuja mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamke namba moja Tanzania.
Sawa. Tunatambua kwamba rais ana ziara ya siku 3 kuhakikisha kwamba anafanya ukaguzi wa miradi ambayo inatekelezwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kama kijana, kama kiongozi, ni miradi gani ambayo inahusu vijana ambayo itakuwa ni sehemu ya ukaguzi wa Mheshimiwa Rais?
Sisi tuna kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Maana anavyokuja Mwanza hapa hawezi akaondoka akaiacha Mwanza kama ilivyo. Tunasema karibu mgeni mwenyeji apone. Kuja kwake yeye sisi kwetu ni faraja tosha. Akija akiondoka lazima Mwanza itabadilika, itakuwa maradufu. Tunaona miongoni mwa shughuli au shughuli kubwa anaokuja kuifanya hapa, tuna ujenzi wa meli kubwa ya kisasa ambayo meli hiyo ikizinduliwa hapa ikikamilika ndo meli ya kwanza kwa ukubwa kwa ukanda wa maziwa barani Afrika. Sasa ndo meli ya kwanza kwa ukubwa na inajengwa ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Ujenzi umefikia hatua nzuri. Meli inabeba watu idadi ya abiria 1200. Inabeba mizigo kontena 40. Ni meli kubwa ya gorofa. Tumezoea kuona majengo ya magorofa, lakini ile ni meli ya gorofa. Alafu ndo inakuwa ya kwanza kwa ukubwa Tanzania. Kwa nini tusimsupport Mheshimiwa Rais? Kwa nini tusiwe nyuma ya mama?
Katika hiyo miradi ambayo rais anakwenda kuizindua, je, kama vijana tutapata fursa gani kuhakikisha tunakuwa sehemu ya ile miradi kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya manufaa ya taifa letu la Tanzania?
Asante. Fursa ni nyingi sana zinazotokana na miradi hii. Kuna ndani ya ujenzi huo wa meli kwanza mpaka sasa hivi kuna vijana, asilimia kubwa ya vijana wameajiriwa pale. Vijana wetu wa Mwanza waliosoma na ambao hawajasoma wote wameajiriwa pale. Lakini meli inapokamilika pale kutakuwa na biashara ndogo ndogo zinafanyika. Machinga wetu watasogea pale sehemu ya bandari, watakuwa wanafanya biashara zao. Ile ni sehemu ya sisi vijana kunufaika. Lakini pia kuna vijana wengi watapata ajira pale. Tunaona ajira nyingi za bandari hazichukui watu wazee, zinachukua vijana miaka 18 hadi 35. Kwa hiyo tunaamini meli hii inavyokamilika hapa na hata ujenzi wa hoteli hii ya kisasa nyota 5, anavyokuja kutembelea hoteli ikikamilika, hauwezi ukaingia hotelini ukakuta kuna mhudumu mzee. Wahudumu wote vijana bwana.
Bana, neno moja kwa vijana wanaokutazama kupitia VOT Media ni nini? Wewe kama kiongozi katibu wa UVCCM kwa jimbo la Nyamagana.
Mimi ni waase tu vijana wenzangu, hasa wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa Chama cha Mapinduzi. Alipo mama vijana tupo. Tusimame na mama. Ni mwanamke wa kwanza duniani, ni mwanamke wa kwanza Tanzania kuiongoza nchi. Ameanzia sehemu ngumu kabisa kune wakati taifa lina msiba, tukajua hatutavuka, lakini mama katuvusha. Kwa hiyo tunasimama naye, na sio kutuvusha tu, ndani ya miaka 2 tumeona mambo mengi ya ajabu yanafanyika. Tunahisi ni kama historia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni waase vijana wenzangu, tuache ushabiki, tusimame pale panapostahili kusimama. Hata kama ni ACT, Chadema, NCCR, vyama vyote vya upinzani, tusimame pale kiongozi anapofanya mema, anapofanya mazuri ndani ya nchi yetu, tusimame kumsifia. Tukimsifia atapata juhudi za kuongeza vingine, ila tukiwa tunapinga tutamsababisha asiwe na hamu ya kuendelea kufanya mapinduzi ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ni waase vijana wenzangu, tuache ushabiki.
Bana, Shukrani sana.
Tuache maneno ya kijiweni. Asante sana.
Naam, huyo ni katibu wa UVCCM kwa jimbo la Nyamagana, ameeleza yake hayo juu ya mwenendo mzima wa mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Emmanuel Richard, endelea kuwa na sisi. Nyuma ya kamera Ni Comic Cliff. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.